Kwamba mpira ya kasi, watakuja kwa kasi, watajaribu kupita kulia, kupita kushoto. Eneo la kushoto tuna fullback ya kushoto ambao ana exposure kubwa sana Zimbwe, ila tunajua wote na mwalimu anajua na obvious ali anticipate inawezekana Wakongo wanajua kwamba atahitaji msaada sana tunapokuwa hatuna mpira kwa maana ya kufanya coverage. Upande wa kule akamweka yeye na kijana Nixon Kibabage ambaye principally yeye ni kiungo, ni beki wa kushoto. Kwa hiyo eneo lile akawa ameliua na mabeki wawili, watu wakawa wanajiuliza, nikamwambia tusipokuwa na mpira itakuwa rahisi sana kuswitch ule mfumo kuwa mfumo wa mabeki watano, kwa maana Zimbwe arudi eneo la katikati, Job awepo pamoja na Erasto Nyoni, lakini Kibabage anaweza kurudi nyuma, lakini tunapopanda yeye anaweza kwenda kucover na kuweza kupiga cross kwa sababu ni kijana ambaye yuko very fluent kwenye offensive area.
Na Erasto Nyoni.
Na tumeona eneo zuri ambalo lingine naweza nikamsifia coach ni baada ya kuona kwamba tayari tumeshaweza kucounter mpango wa kwanza.
Coach.
Mpango wa pili ambao Wakongo walikuja nao ni kuwa wanapiga cross wanapofanya counter kwa wakati mrefu. Waligundua kwamba katikati Faisal pamoja na Muzamilu pamoja na Nova walikuwa wametawala eneo la kati kwa kiwango kikubwa. Wakaamua kupiga long passes hapo hapo. Unaona anatoa beki ambaye ni mzuri kwenye mpira ya chini ila hana kimo kwenye mpira ya juu, anamweka Mwamnyeto na bado tunaendelea kuwa safe mpaka kuweza kuwa composed kumaliza dakika 90 dhidi ya wachezaji ambao huyo ulimuita ni Dumercy.
Oh yeah.
Ni mtu hatari sana.
Aliwahi kucheza Hull City pale England, Norwich City.
Yes. Norwich,
Na profile kubwa tu.
Huko Chinani ukiangalia sitani vibaya, lakini rate hate yake na wale wa China, yani yeye kila ukipiga cross anapiga anaweka hivi kama twiga, lakini pale Bakari Nondo Mwamnyeto ameingia na kuweza kumclose.
Hatari. Anafanya hivi tu ya.
Kwa hiyo sifa kubwa sana kwa Taifa Stars, sifa zimuendee sana coach Kim Poulsen, yeye ndo man of the match kwangu mimi hapa.
Oh yeah.